Sisi jeshi la polisi tumeona kwanza tutoe hii dhana ambayo ni potovu kwamba swala la ulinzi au usalama wa abiria au magari linasubiri mpaka jeshi la polisi tu lenyewe ndio lije lisimamie. Hapana, jukumu la ulinzi au jukumu la usalama barabarani ni la kila mmoja. Kwa hiyo dhana hii sasa tujaribu kushare sasa kwamba usalama wa barabarani si wa jeshi la polisi kuusimamia, ni pamoja na watu wote ambao mnatumia vyombo vya moto, lakini pia na watumiaji wengine wa barabara kama vile watembea kwa miguu, madereva wa bajaji, maguta na pikipiki. Sasa leo hii tuko hapa eneo hili la ukaguzi wa magari. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba haya magari tunayotumia ni magari ambayo yamekamilika. Yamekamilika katika mifumo mizima ya injini na mifumo mizima ya tairi, lakini pia kuhakikisha kwamba haya magari ambayo tunayapitisha katika eneo letu la mkoa wa Mbeya, kulingana na jiografia ya eneo letu, lina milima na lina miteremko. Nyinyi kama waendeshaji wa magari ni kwamba muwe na uelewa wa jambo moja. Kwanza, hatutaki kuona gari linapita katika mkoa wetu wa Mbeya likiwa katika hali ya ubovu. Leo hii tuzindue rasmi ukaguzi wa haya magari na vyombo vingine vya moto vinavyopita katika barabara iliyoko katika maeneo yetu ya mkoa huu wa Mbeya. Sasa tumeona hivyo kwa sababu swala hili la ajali linagharimu kwanza lina uharibifu wa magari, lakini pia mnaona kabisa linagharimu maisha ya watu na kusababishia watu wengine majeraha au majeruhi. Kwa hiyo tunakuwa na kazi kubwa ya kutibu watu, serikali inaingia gharama kubwa ya kuwatibu watu na kuagiza madawa kwa sababu aidha tu ya uzembe wa mwenye gari, uzembe wa dereva au chombo chenyewe kuwa kibovu. Sasa ili lisiendelee kutokea katika mkoa wetu wa Mbeya, tumesema tuchukue hatua leo hii ya kuja hapa kwanza kutoa elimu kwenu nyinyi madereva, lakini pia kuanza ukaguzi rasmi. Kwa hiyo nitoe nafasi hii leo hii kwa wote wanaopita katika mkoa wetu wa Mbeya wajue kwamba sasa hivi mkoa wa Mbeya kwanza tunao wakaguzi wa magari, vehicle inspectors wa kutosha tunao hapa. Na hao ma vehicle inspectors ni mahiri, ni weledi katika fani hii ya ukaguzi wa magari. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hawataweza kumuonea mtu kwamba hili gari si bovu. Hapana, wakikwambia kwamba ni bovu, basi weka pembeni, litengeneze, baada ya hapo uendelee na safari yako. Lakini pia tutatoa stika wiki ya usalama barabarani, ambayo ukishakaguliwa kuna kiasi kidogo sana cha kuonyesha kwamba kweli unaridhika na sasa gari lako liko kwenye utaratibu wa kutembea barabarani bila tatizo lolote, kwa sababu watakuwa wamekwisha lipitisha na kuona mifumo yote ya injini, mifumo masuala ya matairi na mambo mengine, gari lako liko salama na liko safi kupita sehemu yoyote. Kwa hiyo utapewa hiyo stika na utaibandika kwenye kioo cha gari yako, ili utakapopita sehemu nyingine ukiulizwa hiyo stika, basi utaionyesha. Stika zenyewe ni kama hizi na zinatolewa na jeshi la polisi, sio mtu mwingine yoyote huko. Hapana, ni jeshi la polisi, na unapewa baada ya ukaguzi unaofanywa na wakaguzi wa magari au vehicle inspectors. Sasa kwa mkoa wetu ma vehicle inspectors wapo, wanafahamika, hata kwa idadi wanafahamika, ndio hawa mnaowaona. Hatuna vehicle inspector mwingine ambaye atafanya nje ya eneo hili. Akifanya nje ya eneo hili ni kwa maelekezo ya kamanda wa polisi wa mkoa ambaye ni mimi, au maelekezo ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya.
Kwa jina naitwa Ali Abdul Lalika, dereva wa lori. Mimi ushauri wangu kwa wenzetu wanaoendesha mabasi, kwa kweli wanabeba roho za watu wengi, wanatusababishia hash brake nyingi sana njiani, tunayaona. Wanaweza akatoka hapa sehemu kuna mstari hata uruhusu akaovertake tena kwa spidi kali, mwisho wa siku mbele kuna gari akaingia hapo hapo. Kwa hiyo ni hatari sana, labda elimu iongezeke kwa wenzetu.